McCarthy Chakwera.
Hali imebadilika haraka ndani ya mwaka mmoja, kwani Mei 2019 rais anayeondoka madarakani Peter Mutharika alishinda japo kwa asilimia finyu 38 dhidi ya asilimia 35 za Chakwera. Lakini Februari mwaka huu mahakama ya katiba ikatengua ushindi wake kwa sababu ya ukiukwaji wa taratibu za uchaguzi. Mutharika hajatoa tamko baada ya matokeo kutangazwa, japo Jumamosi usiku alilalamikia kasoro kadhaa. Sasa Chakwera, mkuu wa zamani wa kanisa la Assemblies of God Malawi, amekula kiapo kuiongoza nchi hiyo baada ya tume ya uchaguzi chini ya Chifundo Kachale Jumamosi usiku kumtangaza mshindi kwa asilimia nyingi.
Lazarus Chakwera, the candidate who has attained 58.57% of the votes, has attained the requisite majority of the electorate as appearing in the second schedule and is duly elected as President of the Republic of Malawi.
Sasa Malawi inakuwa nchi ya pili kusini mwa jangwa la Sahara kwa mahakama kutengua matokeo ya urais baada ya mahakama ya juu ya Kenya kufanya hivyo mwaka 2017. Na ni mara ya kwanza kwa ukanda huo kwa kiongozi aliyepo madarakani kushindwa katika uchaguzi wa marudio. Makamu wa rais Saulos Chilima naye amekula kiapo katika sherehe za Jumapili.
Do solemnly swear. Do solemnly swear that I will well and truly perform.
Kisha ukawadia wakati uliongojewa wa Rais Chakwera kutoa ujumbe kwa taifa.
That I will well and truly perform. We have done so because the time has come
Wakati umefika kwetu kupiga hatua zaidi ya ndoto.
for us to go beyond dreaming.
Sote tunapaswa kuamka kwa sababu huu ni wakati wa kuamka kutoka usingizini na kuzifanyia ndoto zetu kuwa za kweli.
We all must wake up because this is a time to arise from slumber and to make our dream come true.
Mimi na Dr. Chilima tunakubali changamoto na kazi hii.
Dr. Chilima and I accept this challenge and task.
Dr. Chakwera, msomi wa falsafa na teolojia mwenye umri wa miaka 65, aliingia kwenye siasa mwaka 2013, mwaka mmoja kabla ya uchaguzi mkuu wa 2014 uliompa ushindi Peter Mutharika. Lakini uzoefu huo mdogo wa miaka 7 tu unamuingiza ikulu ya nchi yenye changamoto nyingi za kiuchumi na kijamii, ikiwemo pato duni la mtu mmoja mmoja. Florian Kaijage, Azam News.